Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani. Hapa tunaweka mjadala kuzungumzia usajili wa mifugo yote nchini kwa njia ya kielektroniki. Namna hilo zoezi litakavyofanyika, utaratibu utakuwaje, lini na ni mifugo ya aina gani ambayo itahusika katika hili, tutapata ufafanuzi huo kwa kina zaidi na maelezo hayo kutoka kwa Dr. Aneth Kitambi ambaye ni naibu mkurugenzi kutoka huduma za mifugo, Wizara ya Mifugo. Karibu sana Dokta.
Asante, nashukuru.
Dokta, karibu.
Asante, asante.
Naam, tuanze kwa kufahamu kwa yule ambaye ndio taarifa anazipata, usajili wa mifugo yote nchini kielektroniki. Kwa nini hili lifanyike sasa?
Okay, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii, lakini pia zoezi hili linafanyika sasa kwa sababu sasa ndio tunahitaji tuende na kasi ya masoko. Hili ni mojawapo ya hitaji ya masoko, lakini pia faida nyingine ya huu utambuzi wa mifugo kielektroniki ni kwamba itapunguza pia wizi kwa sababu utaweza kufuatilia mifugo. Lakini pia kitu kingine, kwa kutambua mifugo yako pia tutaweza kuweka mipango mizuri kwa ajili ya malisho na kwa ajili ya maji, kwa sababu katika huu utambuzi utaweza kujua kila kijiji mpaka kila kitongoji kina wanyama wangapi. Na huu utambuzi namba zinakuwa tofauti kwa kila wilaya. Kwa hiyo hata mfugo mwingine akitoka eneo lingine kuja kwenye eneo lingine ni rahisi pia kumgundua. Lakini baada ya kufanya huu utambuzi, wafugaji pia wataweza kukopa. Mwanzoni walikuwa huwezi kukopa kwa sababu yule mnyama hatambuliki. Lakini sasa hivi anaweza kuchukua zile namba, ng'ombe fulani mpaka fulani, ndio naweka kama rehani, unakopesheka. Lakini pia wanaweza kuweka bima mifugo yao. Unaweka bima mifugo ipi? Kwa hiyo yule mnyama anakuwa ana identity, ameshatambuliwa. Kwa hiyo anachukua zile namba ndio anaweka bima wanyama ambao yeye anaona ni wa faida kwake, ni bora zaidi. Kwa hiyo hiyo yote ni katika maendeleo, lakini pia tutaweza kupata masoko ya nje, na sasa hivi tumeshaanza, kwa sababu kigezo mojawapo ni kutambua mifugo. Labda niseme tu hivyo kwa ufupi. Lakini mifugo ambayo tutaanza kuitambua ni mifugo aina nne.
Ndio.
Tumeanza na ng'ombe, punda, kondoo na mbuzi. Tunaanza aina hizo nne tu, baadaye tutaendelea na nyingine.
Kwa hiyo kwa nafasi hii ya kwanza ambayo utambuzi unafanyika, itaanza kwa aina hizi.
Sawa, aina nne tu.
Kwa hapo baadaye mnakusudia kwamba mtaongeza pia na idadi nyingine.
Tutaongeza sasa hivi kwa sababu kuna hawa wafugaji wa mbwa wameshaanza kuja kusumbua. Sio wanasumbua, wanaona umuhimu kwa sababu mbwa wanaibiwa sana, wanafanya nini. Lakini kumbe ukiwa umemtambua ni rahisi kumfuatilia. Lakini pia hawa wafarasi, kwa hiyo unaona uhitaji ni mkubwa. Ila sasa kwa sababu na resource ni chache, kwa hiyo tunaanza na hizo aina nne kutokana na masoko, kutokana na malisho, kwa sababu kama hujui idadi ya mifugo huwezi kujua ni malisho kiasi gani waandalie, maji kiasi gani. Na unajua baada ya kutambua mifugo, wafugaji wenyewe pia wataweza kukopa na kuendeleza maeneo yao ya malisho na kutafuta vyanzo vya maji, kuchimba visima, kufanya nini. Hiyo ndio lengo kubwa la wizara na la serikali kwa jumla.
Mpango gani ambao utatumika kufanya utambuzi huo nchi nzima?
Tumesema tutatumia hereni. Hereni za kielektroniki ndio kama hizi mnavyoziona zilivyo. Na hizi hereni unaona kuna namba ya nchi, hii hapa katikati ni namba ya mkoa. Kwa hiyo kila mkoa una namba zake. Kuna namba 1 mpaka 26.
Tuanze hapo mwanzo.
Hapa mwanzo unaona 255. Hii 255 ni namba ya nchi. Kwa hiyo katika mikoa yote namba zitakuwa hizi hizi 255 kwa sababu ni nchi. Nchi hii.
Tanzania.
Lakini ukija hii namba ya hapa katikati ni namba za mikoa ambayo itakuwa 1 mpaka 26. Hii huku mwisho ni namba ya halmashauri. Kila halmashauri imepewa namba yake. Na halmashauri unajua ziko 184. Kwa hiyo hapa zitakuwa tofauti. Kwa hiyo ukimwangalia tu ule mnyama kwanza utaweza kujua huyu ametoka wapi. Hii hapa chini ni namba ya mfugo mwenyewe. Huyu ni mfugo namba 2 katika hii halmashauri. Lakini unaona hii mistari hapa katikati. Hii ni barcode ambako hapa kuna taarifa za mfugaji na za yule mfugo mwenyewe.
Tumesema taarifa za mfugaji inaenda jina, kata aliyoko, namba yake ya simu. Lakini taarifa za mfugo mpaka tunasema huyu ni jike au dume, rangi gani, ni wa maziwa, ana miaka mingapi, amechanjwa, taarifa zote zinakuwa hapo. Ndio maana tunasema, na pia hapa panakuwa na picha mbili za yule mnyama. Picha ya lile sikio alivyoweka tag, alivyoweka hiyo hereni, lakini pia picha ya mnyama. Zote zinakuwa taarifa zake zinaonekana hapo kwenye barcode, yes.
Kwa kuscan barcode.
Sasa kwa sasa kabla ya kuanza utaratibu wa kielektroniki, utaratibu gani ulikuwa unatumika kutambua mifugo, kujua iko mingapi, iko wapi na vitu kama hivyo?
Mwanzoni unakumbuka tulianza kwa kutumia muhuri wa moto. Unachoma kile chuma mpaka kinakuwa chekundu, unakuja unachoma kwa mnyama. Sasa baadaye ule mfumo, na ukisha mweka alama huyo mfugo, unaandika tu kwenye karatasi, huyu dume, jike, mkoa, kila kitu. Sasa zile taarifa pia nyingi hazikuwekeka vizuri, zilipotea. Lakini tukaja kuona zile alama pia tulizokuwa tumeweka kwa muhuri wa moto zinapotea, manyoya yanaota pale kwenye lile eneo, lakini pia ile ilikuwa ni ukatili pia kwa wanyama.
Kwa wanyama.
Kwa hiyo ile hatua kwa wakati ule ilikuwa sawa. Ila sasa hivi kwa sababu teknolojia inaendelea kuongezeka na masoko ya nje yana uhitaji wa usajili wa kielektroniki, ndio maana na sisi kama wizara, ili wafugaji waweze kupata soko, nchi iweze kupata faida, ili tuweze kupata na sisi masoko mengi na wafugaji waweze kuendelea, ndio maana imebidi tuende na wakati wa sasa. Ndio tumeanza kutumia hizi hereni za kielektroniki ambazo taarifa zote zinawekwa kwenye mfumo. Kwa hiyo ni rahisi mtu yeyote kupata na kuzisoma kuliko zile za makaratasi.
Hebu tufafanulie huo utaratibu sasa unavyofanya kazi. Mtu anapataje hizo hereni, alafu baada ya hapo taarifa zinaingia vipi kwenye mfumo, au anawezaje pia kujisajili kwenye huo mfumo?
Aha. Kwa sasa hivi utaona sasa hivi tumeanza kwa kuhamasisha. Kuna timu 4 zinahamasisha mikoa yote hili zoezi. Na hili zoezi msimamizi mkubwa ni halmashauri. Kila LGA ndio inasimamia, inaleta mahitaji wizarani. Tunahitaji kuweka alama mifugo kiasi fulani. Kwa hiyo sisi tunawasiliana na yule mwekezaji. Mwekezaji ameshapatikana, ni Mtanzania, yuko hapa hapa nchini kwetu, ndio mtengenezaji wa hizi hereni. Kwa hiyo sisi tunapeleka kule mahitaji, hereni zinakuja. Lakini kuna namna mbili ya kufanya hili zoezi. Kwanza, halmashauri inaweza ikachukua hereni ikafanya yenyewe. Lakini pia kwa aina ya pili ni ile unatumia sekta binafsi. Ziko sekta binafsi, makampuni 18 yamesajiliwa na wizara, ambayo yana wataalamu waliosomea mifugo, wanajulikana na wameshakaguliwa, tukaona hao wanafaa, wanapita pia kwenye halmashauri, wanaweza pia wakafanya hili zoezi. Kwa hiyo kuna aina mbili, na yule mfugaji anafikiwa mpaka ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo hamna ambaye anasema hataweza. Na sasa hivi utaona kwenye mikoa ya Katavi wameshaanza, Rukwa, Tabora, Mufindi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo limeshaanza, na wafugaji tumeona wakielimishwa vizuri, kila mtu anahitaji. Maana ukishatambua mifugo yako ni rahisi kupata soko, ni rahisi, yani quality value ya ule mnyama inaongezeka.
Na kama tunavyoona hapo Iringa huko zoezi likiwa linaendelea.
Zoezi hilo likiwa linafanyika.
Mufindi, yes.
Naam, naam. Haya, watu wafugaji wenyewe pia wamezungumzia hili na tuweze kuona wao wanazungumziaje zoezi lenyewe linavyokwenda na kama walivyotaja hapo faida zake na vitu kama hivyo. Hebu tuwasikilize.
Umuhimu wa zoezi mimi kama mfugaji nimeona ni la muhimu zaidi kuhakikisha kwamba ninafuga kwa amani na uhakika ya kwamba mifugo yangu kwanza itakaa kwa amani, kwa sababu tayari nafahamu mfugo wangu hata kama utapotea najua utapatikana tu. Ni udhibitisho tosha kabisa.
Sawa, mimi kwa jina naitwa Adriano Mkono Safi Mkakanzi.
Lakini niseme Mheshimiwa DC amesema maneno mazuri ya
Ni kwamba
na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri hapa wa chama wenzetu walitaja ilani ya uchaguzi, iko swala la utambuzi
uzuri wa hili zoezi mimi ninavyoona ni zuri kwa sababu kwanza mifugo yangu hata kama ikipotea labda inaenda sehemu fulani imechanganyikana na ambazo hazijavalishwa heleni, ni daima kuzitambua kusema hizi ni ng'ombe zangu.
lakini nitaka niwaambie wafugaji wanayo nafasi
Alafu pili
sababu kubwa mbili, na hizo ndizo nitasema. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya pili ukianzia 14 pale
hata kama labda nina changamoto fulani ya kuwaomba serikali nisaidie, Lazima watanisaidia kwa sababu mifugo yangu inaitambua.
Yusufu na mkewe Mimi naitwa Jeremia John Wambura, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Zoezi hili ni muhimu sana kwangu mimi kwenye sekta ya mifugo. Kwanza tulikuwa na changamoto ya kuboresha uchumi wa wafugaji kwa maana ya kuwa sekta ambayo na wenyewe wanaweza kukopesheka. Sasa taasisi za kifedha, mashirika ya bima yalikuwa yanashindwa kumkopesha mfugaji kwa sababu kama mnavyofahamu wafugaji walikuwa na tabia ya kufuga eneo moja na kuhama kwenda eneo jingine kipindi cha kiangazi. Sasa hii ilikuwa inawapa tabu sana, changamoto taasisi za kifedha kumkopesha mtu ambaye hujui unampata wapi na akihama ameelekea wapi huwezi kumfahamu. Sasa swala hili la usajili, utambuzi kwenye mfumo, mfugaji anafahamika yuko wapi na mahali gani. Hili la kwanza. Lakini la pili ni namna ya kuboresha thamani ya mifugo. Wenzetu kote duniani wanahitaji usalama wa chakula kwa mlaji, lakini kujua kiwango cha umri wa mfugo mwenyewe, kwa sababu mataifa mengi yanapendelea ng'ombe kati ya miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo unapomtambua mfugo unakuwa na rekodi yake, amezaliwa lini, anapata chanjo za aina gani na chakula anachopata. Hii peke yake inatengeneza soko la mifugo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lenye tija kwa wafugaji, lakini ukiacha hiyo ni zoezi ambalo litaokoa sana mifugo, kwa sababu mifugo inaibiwa sana. Sasa ng'ombe atakayeibiwa akiwa ana hereni na malalamiko yakitokea kwenye mnada wowote ambao utakuwa unafanyika, ng'ombe watapewa vibali kwa hereni, hereni namba hii, ng'ombe namba hii, namba hii ya mtu fulani. Sasa wewe ambaye kwenye mfumo ukiwa pale mnadani watakepcha ng'ombe mmoja na kuona kweli ni wakwako. Kama sio wakwako unahitaji kutoa maelezo. Lakini cha pili, kwa sababu hereni haitoki, ukiiba mfugo labda umkate sikio. Ukimkata sikio tayari ni alama ya kwanza kukutilia mashaka kwamba tukikuta na mfugo ambaye amekatwa sikio lazima tueleze kwanza hereni ya ng'ombe huyo yuko wapi. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kukabiliana na wezi wa mifugo, lakini zoezi lenye tija litaleta manufaa makubwa sana. Zoezi hili litaenda sambamba na sensa ya watu na makazi, kwa sababu kwenye sensa ya watu na makazi utapata takwimu ya idadi ya mali ulizonazo, mashamba ulionayo, ng'ombe ulizonazo, pamoja na familia kwenye kaya yenyewe. Kwa hiyo kupitia hii utambuzi tunaweza kuzungumza sasa na serikali kwamba sasa tuna ng'ombe idadi hii. Tunapohitaji kuzungumzia malisho, tunazungumzia malisho kwa idadi kiasi gani ya mifugo. Hapa ndipo umuhimu wa utambuzi ambapo unapokuja.
Naam, tumewasikia wakazi ama wananchi hawa wakizungumza pamoja na viongozi pia katika sekta hii kuhusiana na umuhimu wa zoezi hili. Tumeona hapo amesema kwamba itakwenda sambamba na sensa ya watu na makazi. Hii inakuwaje kwamba wakati watu wanapita na pia kama una mfugo pale ndani unavalishwa hereni au?
Hapana. Yaani kwa mfano sisi sasa hivi tumeshaanza hili zoezi la utambuzi. Na hili zoezi litaendelea mpaka mwezi wa 8 mwakani. Ndio itakuwa mwisho kwa kutambua mifugo kwa hiari. Na unajua kwenye sensa ya watu pale wanaulizia kuhusu taarifa za watu, lakini pia taarifa za mifugo.
Ndiyo.
Sasa taarifa za mifugo pale kama tumeshapita, ina maana taarifa za mifugo zitakuwepo tayari. Pale mtu anaweza kaulizwa, lakini wanaweza pia kuconfirm kupitia sisi. Kwa sababu sisi hatutambui mifugo yote. Unajua pale mbwa kabaki, hatujamtambua, kuku na mifugo mingine. Lakini kwa upande wa hii mifugo minne itakuwa kama tumeshafanya sensa.
Mshajua mna kanzi data ya
Zitakuwepo tayari kwenye mfumo.
mnafanya njia gani kuhakikisha kwamba mnamfikia kila mtu ambaye ana mifugo ya aina hii nne?
Utaona kuna mwongozo. Tumeandaa mwongozo kwa ajili ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji. Katika ule mwongozo kila mtu amepewa jukumu lake. Na kuna jukumu mpaka la wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji. Yule mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji tunajua yeye ndio mwenye watu. Na yeye ameshirikishwa kwa pasenti kubwa kwenye hili swala la uhamasishaji pamoja na viongozi wa chama cha wafugaji. Wako mpaka ngazi ya chini. Na wale kwenye maeneo ambayo tumeshaanza wametusaidia sana. Kwa sababu yeye anajua mfugaji fulani ana ng'ombe kiasi fulani. Na wanalazimishana wao wenyewe, wewe umeleta 50, mbona una 500? Kalete wale wengine. Na wakipata elimu vizuri hawa wafugaji wanaelewa. Kwa sababu hii ni kama kitambulisho cha taifa cha mfugo. Ina maana usipotambuliwa sasa hivi, kama umeleta ng'ombe 50, serikali ya pale, serikali wizara inakutambua wewe una mifugo, una ng'ombe 50 tu.
Kwa hiyo utakapoacha kutambua mifugo sasa hivi ukaleta michache, basi serikali itajua una mifugo ile tu. Huwezi ukasema nina wengine 200 tena, haukuwatambua, kwa hiyo hawatambuliki. Na hiki wafugaji wakielewa wanaleta, maanake lengo la nchi, lengo la wizara ni kuweza kujua idadi kamili ya mifugo ilipo na kuanza kuweka mipango, kuendelea kuweka mipango ya malisho na maji kwa kushirikiana na wafugaji wenyewe na wadau wengine. Usipojua idadi kamili, utaandaa labda malisho au maji ya ng'ombe 50 tu, kumbe wako 500. Ndio kitu kikubwa cha hiyo. Na sisi tunaendelea kuwahamasisha wafugaji wasiogope. Lengo letu sio baya, ni lengo zuri, tutashirikiana nao kufanya mambo ya malisho yakae vizuri pamoja na maji ili kuzuia mambo ya kuzurura zurura.
Kuna gharama zozote mmiliki wa mifugo anapaswa kulipia katika zoezi hili?
Ndiyo, gharama ipo. Kwa ng'ombe na punda ni shilingi 1750. Lakini hii shilingi 1750 ni mpaka hereni iingie sikioni. Uhamasishaji hutalipa, gharama za kuja mpaka pale kijijini eneo lako kuja kuweka hereni hutalipa. Unalipa tu 1750 kwa ng'ombe na punda, lakini shilingi 1000 kwa kondoo na mbuzi.
Mmoja.
Na huu utambuzi unafanyika mara moja kwa maisha.
Mmoja.
Hii hereni itakapoingia haitoki mpaka mnyama atakapokufa. Unaona, au atakapochinjwa, na haitoki labda mpaka mtu akate sikio, na sisi tunaweka kwenye sikio la kulia. Kwa hiyo utakapokuwa na mifugo labda wewe imekatwa masikio kama ng'ombe watano wangapi unatembea amekatwa masikio. Yaani tunajua wewe ni mwizi, tunaenda kwenye mfumo. Kumbuka kwa sababu mifugo yote tuliipiga picha, tulifanya nini, na hata hizi namba zote zinaweza kutupa utambuzi huyo ng'ombe katoka wapi.
Hebu tuelekeze hiyo hereni inavyovalishwa.
Aha. Hii hereni kwanza ina sehemu mbili. Kuna sehemu ya dume ndio hii unaingiza hivi, na kuna sehemu ya jike unaingiza hivi. Sasa ndio tunaenda kuweka hereni. Si unaona hizi namba? Unabana kwenye sikio la kulia. Kwa hiyo itakapoingia haitoki kabisa kwa sababu ya hiki kichuma kina lock. Kwa hiyo haitatoka mpaka mnyama atakapochinjwa, na atakapochinjwa sio kusema inatolewa, haitolewi. Hizi tunazichukulia kama plate number za magari. Unaona hata gari mpaka linauzwa scraper, lakini ile plate number ipo.
Yeah.
Ila taarifa zitakuwepo kuwa hili limeshaharibika, haliko tena kwenye mfumo.
Kwa sio kwamba inahamishia kwa mtu mwingine.
Linakuwepo kwenye mfumo lakini taarifa inasema imeisha, yani taarifa yake ndio imeishia hapo. Ni sawasawa na ng'ombe akichinjwa, taarifa zake zinakuwa zimeisha, amechinjwa, au akifa taarifa zinaisha, amekufa. Lakini ile namba ni ipo na kwenye system ipo, ila taarifa imeshaisha. Lakini kwa mfano kama akitoa mahari tunasema tunabadilisha umiliki. Tunachukulia kama watu wanavouziana magari. Unachukua namba ile ile. Kwa hiyo kwa mifugo itachukuliwa mifugo, kama unatoa ng'ombe 20 mahari, basi zile namba za ng'ombe 20 zinatoka kwa yule anayetoa mahari, zinakuja tunaziingiza kwako wewe unayepokea mahari. Namba ni zile zile, ila ownership ndio inabadilika, mmiliki ndio atabadilika. Yaani tunavyowaambia wale ni kama unavonunua magari, namba inabaki ile ile, ila inatoka kwa mmiliki huyu inakuja kwa mmiliki huyu. Ndio mfumo huo huo.
Vipi kuhusiana na wafugaji ambao wanahama kutoka maeneo eneo moja kwenda nyingine, na utambuzi unaonyesha halmashauri na mkoa alipo, hii utaratibu utakuwaje?
Ndio maana nakwambia, yani baada tukishamaliza hii, kila mahali palipo na mfugo kwa kushirikiana na wao wenyewe watatakiwa waanze kuwekeza kama mkulima anavyofanya. Mkulima si unaona ananunua eka zake, lakini ananunua mbegu, ananunua mbolea, ananunua kila kitu. Hivyo hivyo kwa wafugaji. Wafugaji mara nyingi si umeona wanategemea serikali, kumbe sio serikali, hata yeye anaweza na yeye ana wajibu huo. Kwa hiyo tukishatambua mifugo, tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kila mahali pawezekane kukaa mfugaji, kila mahali mfugaji aweze kupata malisho hapo hapo alipo. Kwa sababu kumbuka hii pia na kuna GPS pale ulipokaa unatakiwa ukae hapo hapo. Ule mtindo wa kutembea tembea hautatakiwa, kwa sababu kwa kutembea tembea kuna maambukizi ya magonjwa, wizi, kila kitu, afu unaenda kusababisha migogoro kwenye eneo lile. Kumbuka kila mahali mfugo alipo anatakiwa awe na eneo lake la malisho. Sasa anavyotoka kwake kwenda kwa mwingine, kule mifugo inazidi anakoenda na kusababisha migogoro. Kumbe kwa zoezi hili pia tutaleta suluhisho. Migogoro mingi ya ardhi itaisha, kwa sababu mfugaji pale aliposajiliwa anatakiwa abaki hapo, malisho yakae pale pale. Na sisi tumeendelea kuwaelimisha Wakati tuko kwenye hili zoezi, tunamwambia wewe pia unaweza kununua ekari 100, ekari ngapi, nunua upande malisho ili abaki pale pale. Na mfugaji pale alipo, panapokuwa na majani malisho, panapokuwa na maji ya kutosha, hawezi kuhama tena.
Na elimu hiyo wanayo kiasi gani hawa wafugaji kwamba vitu kama hivyo ni muhimu kuvizingatia?
Elimu hiyo wanayo, lakini kama wizara, kama wadau wengine pia tunaendelea kutoa hiyo elimu. Na kama nyie mlivyotuita pia hapa leo, tunaendelea kutoa elimu. Mfugaji ana uwezo. Mfugaji ukimwelimisha, hapo ndio kuelimisha inatakiwa kumwelimisha tena kwa taratibu. Lakini kuna wengine wengi wameshaelewa. Kwa mfano kuna halmashauri nyingi tu wafugaji wameanza kupanda malisho wenyewe. Mtu ananunua mpaka eka 100, anapanda nyasi, anachimba kisima. Halmashauri nyingi zimeanza kwa sababu mtindo wa kuzurura wameshaona hauna faida. Kwanza mifugo inatembea, inachoka. Mtu anatembea kutoka Mwanza anaenda mpaka Mtwara kwa kutembea. Ng'ombe wanakufa, wanapata hasara. Lakini sasa hivi wanaelimika na wanabadilika, na sasa hivi kuna masoko mengi wanauza, unajenga miundombinu.
Dokta, kuna baadhi ya jamii kuhesabu mifugo inakuwa kama ni kinyume na utaratibu wao. Hili mnakabiliana nalo vipi?
Hilo tunakabiliana nalo kwa kuwashirikisha hawa chama cha wafugaji. Na chama cha wafugaji kiko mpaka level ya kijiji. Na tunaenda nao hawa chama cha wafugaji, lakini pia kuna viongozi wa wafugaji, kuna wazee mashuhuri. Ukishakaa na kile kikundi cha wazee mashuhuri na viongozi wa wafugaji, mnawaelimisha kwanza wale. Mnapoelimisha wale vizuri, wale ndio wanaenda kutoa taarifa kule chini. Nakumbuka wafugaji bado wana zile mila, kiongozi akikwambia kitu unatekeleza. Haya maeneo tulioanza, tumeanza kwanza kwa kuelimisha viongozi. Viongozi baada ya kuelimika, wao wanapeleka chini, tunashirikiana nao. Na hapa ndio maana tumewapa muda. Hatutumii nguvu. Kuna sheria. Usipotambua mifugo milioni 2. Usipotambua mifugo unaweza milioni 2 au miezi 6 loka unafungwa, au vyote viwili kwa pamoja. Lakini hatuendi hivyo. Tunasema tunawaelimisha kwa utaratibu, kwa sababu wafugaji wanatakiwa kuelimishwa. Usipomwelimisha huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tunashirikiana na viongozi wao, wazee maarufu, sekta binafsi, tunatumia muda mrefu, muda mwingi sana tumeanza kuwaelimisha. Na sehemu tulizoanza wanaitika vizuri kwa sababu wanaona kuna umuhimu. Hawataibiwa, watajenga miundombinu, watapata maeneo ya malisho, watatulia sehemu moja. Hata wao hawapendi kutembea tembea hivi. Ni kwa sababu kuna maeneo mengine hamna malisho, hamna maji. Unaweza kukuta kuna eneo la malisho limetengwa, lakini hamna majani, hamna nyasi. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kuwaelimisha wanunue mbegu wapande. Kuna mbegu za majani aina mbalimbali, malisho. Kwa hiyo kwa kufanya hili zoezi, kila mtu akishajua eneo lake, akishajua mifugo yake, eneo lake, wanaboresha na kuendelea, ambapo sehemu nyingine wameshaanza.
Dokta, vipi kuna sehemu ambayo umeona kuna ugumu na bado watu wanakuwa wazito kubadilisha mitazamo yao? Ipo?
Yapo, kuna maeneo yapo.
Na nini ambacho wanasema hasa?
Wao wanachosema, kwanza anasema serikali haijatuletea malisho, hamna maeneo ya malisho, serikali haijatuletea maji. Hapo ndio kazi kubwa tunayofanya sasa hivi, kuwabadilisha mtazamo. Kama mkulima anaweza kufanya kila kitu, kwa nini mfugaji asifanye? Lakini utakuta nimkwambia tumeanza zamani, maeneo mengine walioelimishwa wameshaanza kubadilika. Na wafugaji ujue wanawasiliana sana. Kwa hiyo wengine baada ya kuona wenzao wamefanya hivi na wao wanaiga. Serikali inawasaidia na wao pia tunawataka wafanye pia hivyo vitu. Kwa sababu wafugaji ni matajiri. Mtu ana ng'ombe 5,000, 6,000 bado anadai serikali haijaniletea maji. Kumbe anaweza kwa kushirikiana na sisi tunatoa utaalamu, tunaunganisha na watu wanaofanya hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakachimba visima. Wanaweza wakajenga mabirika. Maeneo mengine wafugaji wamefanya. Kwa hiyo wanamwona mwenzao ametulia hahami hami. Ile pia nayo ni darasa kwao. Kwa hiyo elimu inaenda na wanabadilika vizuri mno na wanakubali.
Tuelezee sasa utaratibu wa mtu akishasajili mfugo wake, ikitokea mfugo umekufa au umechinjwa, ni utaratibu gani ambazo anafuata?
Tumesema kama mfugo akifa au akichinjwa, kwanza pale kwenye machinjio tunaye mtaalamu wa mifugo ambayo kazi yake ni kukagua mfugo kabla hajachinjwa na kukagua ile nyama baada ya kuchinjwa.
Kwa hiyo wakati anafanya ile tunaita antemortem, anapokagua mfugo kabla haujachinjwa, mifugo yote inayoingia machinjio tumesema kuanzia mwezi wa 8 mwakani watatakiwa kuwa wamesajiliwa. Kwa hiyo yeye atachukua ile namba kwenye register, anaandika namba hii amechinjwa leo, namba hii, afu anakuja kuzitoa kwenye mfumo. Lakini pia wakati kama mfugo akifa huko nyumbani, kwa mfano amekufa tu, tumesema kuanzia kule kwenye kitongoji, kuna viongozi wa vitongoji, nao kwenye majukumu yao ni kutoa taarifa ya ng'ombe aliyekufa. Kwa sababu kama kwenye kitongoji chake kuna mfugaji amefiwa na ng'ombe, atatoa taarifa, alafu taarifa zitafika mpaka kwa mtaalamu, wanaondolewa. Yani historia inakuwa imeisha, lakini namba iko pale pale na haiwezi kutumika tena mahali pengine.
Mwisho kabisa ni una wito gani kwa wafugaji kuhusiana na hili zoezi?
Labda mimi niwape tu, niwahamasishe waendelee kutambua mifugo yao. Huduma inakuja mpaka kule chini uliko. Kwa hiyo sasa hivi ndio wakati wa kutambua, na tumesema kuanzia mwezi wa 8 2022 hautaweza kusafirisha, hautaweza kutoa mahari ng'ombe, hautaweza kupeleka mahali popote kama ng'ombe hajatambuliwa. Na tumesema utambuzi ule, huduma inafika mpaka pale chini. Na kuanzia mwezi wa 8 hizi movement permit zitakuwa zimeunganishwa na mfumo wa utambuzi, yaani ile kibali cha kusafirisha mifugo, na kibali kile kitakuwa pia kina namba. Unatakiwa uandike namba za ule mnyama kwenye mfumo. Unaandika namba za ile mifugo unayotakiwa kusafirisha na wanatoka wapi, wanaenda wapi, na hii itapunguza wizi. Hata mtu hawezi kuiba aje atoe, aje aombe kibali, kwa sababu kwenye mfumo itaonyesha mbona ng'ombe sio wa kwako, nimenunua. Na kama mtu amenunua, kuna taarifa pia zinawekwa kwenye mfumo. Kwa hiyo itakuwa rahisi pia kuzuia wezi, na pia ni rahisi, huwezi kusafirisha kwa sababu lazima kwenye movement permit kuwekwe namba za ear tag, namba za mfugo, na pia kwenye mfumo zitatolewa, zinaenda kwa mtu fulani, inategemea anakopeleka. Kwa hiyo hiyo yote kuna ulazima, usipoweka alama ina maana hamna mahali utaweza kupeleka mfugo wako.
Sasa wale vijana ambao karibia kuoa hata ng'ombe wa mahari inabidi wawe na hereni.
Ndio.
Wawe na hereni za kielektroniki hizi.
Ndio. Ndio.
La sivyo maanake unakosa kukamilisha shughuli ile ya kuoa. Shukrani sana, asante sana daktari, na karibu tena.
Nashukuru. Asanteni sana.
Bila shaka wafugaji wamekuelewa vizuri.